Kwa spidi sana.
Jegamia bro.
Na sisi vijana huwa tunakumbana na changamoto nyingi sana katika utafutaji, lakini pia tunafahamu katika changamoto za hapa na pale, pia mapenzi nayo yanakuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Sijui kama unakubaliana na mimi.
Yeah, ni kweli.
Unakubaliana na mimi? Ushakutana na changamoto yote katika mahusiano?
Yeah, ni kawaida kwa sababu wote tunajua mahusiano ni sehemu ya maisha, na ukiwa kijana mtu mzima lazima upitie. Na changamoto lazima, kwa sababu changamoto inaweza ikawa nzuri au ikawa mbaya, lakini ni changamoto. Nimepitia. Yes.
Sawa. Hekima na busara nayoona katika taswira yako inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna mengi ambayo tunaweza tukayapata kutoka kwako. Kipindi ambapo huyajui kabisa mapenzi na kipindi ambapo ukaja kuyatambua mapenzi, utofauti wa maisha yako alikuwa vipi?
Na kipindi ambacho nilikuwa siyajui, kwa sababu unajua kitu kwa ukijui unaweza ukakiendea vibaya, au ukaona kwamba labda inaweza ikawa rahisi hivyo, mwisho wa siku ukaingia katika mahusiano ambaye yakaja yakawa magumu kwako, kwa sababu unapopenda mtu huwezi jua yeye atakupokea vipi. Wewe unaweza ukahisi kwamba ni sahihi, kumbe sio sahihi. Mwisho wa siku ukawa unajikuta unalazimisha mahusiano, kumbe yeye hayupo hivyo. Alikuwa tu na lengo fulani kwako, mwisho wa siku yeye akishatimiza lengo anatembea na anakubaki kuachia maumivu.
Hebu tuambie kwa upande wako wewe, ulijikuta vipi katika mahusiano?
Mimi nilikuwa na mahusiano ambaye naweza nikasema alikuwa sio sahihi, kwa sababu nilimpenda mtu ambaye binafsi nilikuwa nimemchukulia kiukubwa zaidi, ila yeye akawa amechukulia tofauti. Na mwisho wa siku mapenzi huja yanabadilika. Unaweza ukampenda mtu by muda fulani umefika ukakuta labda tayari asha give up, anahitaji kuendelea na mtu mwingine, alafu ukawa unalazimisha, ukajikuta unajikuta unaumia zaidi. Kwa ndo hayo ambayo mimi nikawa nimeyapitia. Nilimpenda mtu zaidi, lakini sikutarajia niyapate yale ambayo nilikuwa natamani niyapate. Mwisho wa siku nikajikuta nimeumia zaidi.
Kifupi kwamba ulikutana na maumivu.
Kinoma noma, yani sio kitoto.
Alikuwa ndo mtu wako wa kwanza kumpenda ama alikuwa ni labda wa pili, wa tatu?
Sio wa kwanza, in short nisiwe muongo, lakini inaweza nikasema kwamba nilimpenda zaidi kuliko ambao walitangulia, of course. Kwa hiyo mwisho wa siku nikanahisi labda yeye ndo alikuwa ni sehemu yangu ya kujifunzia mahusiano kwamba yanaumiza kiasi gani. Inawezekana yeye ndo akawa mwalimu wangu wa mahusiano. Asante.
Hebu tuambie, ilikuwaje mpaka ukajikuta umempenda kupindukia na alikutendea vitu gani ambavyo vilikufanya uumie zaidi?
Yeye nilimpenda kupindukia kwa sababu ya jinsi alivyokuwa. She was very very beautiful kiukweli.
Mrembo sana mpaka umetamka Kiingereza.
Sana sana. Of course. Kwa hiyo nikajikuta nimempenda sana kutokana na alivyo. Yaani si mimi tu, yeyote ambaye angekutana naye ana moyo mzuri wa kutamani kitu kama kile, angejikuta anaingia katika hilo dimbwi baya zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku katika mahusiano tumeenda, mwenzangu kumbe alikuwa kabla yangu alikuwa na mtu ambaye alikuwa anajali zaidi kuliko mimi. So unajua sometimes naye mapenzi bila vichenji chenji vya kuzidi zidi inakuwa changamoto. Maneno maneno tu anakuwa hawezi kujenga, si unajua? Kwa mwisho wa siku nikajikuta hivyo, mwisho wa siku nikapata maumivu makubwa zaidi. Kwa hiyo nimejifunza pia kupitia hilo.
Sawa sawa.
Yaani siwezi kulaumu kusema kwamba eti labda ilikuwa mbaya, lakini nilikuwa naona kama ni fundisho namna gani natakiwa ujali kwenye mahusiano.
Wewe kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi gani labda?
Kipindi hicho nilikuwa mnyamwezi fulani tu mnyama, yani nilikuwa napenda maisha fulani hivi ya kudanki danki sana, si unajua?
Ulikuwa tu ni mnyama, utozi mwingi, ubisho mwingi, kijana utafuti hela.
Utozi mwingi nini, si unajua, hela hamna, utozi mwingi. Iko hivyo yani. Kwa hiyo nikajikuta nimepata zawadi nzuri tu kutoka kwake. Nashukuru nimejifunza. Kwa hiyo sasa hivi nimeshakomaa. Yeah.
Unasema kwamba alijiingiza katika mahusiano na mtu ambaye alikuwa akimpa vichenji chenji. Unataka kuniambia kwamba sababu kubwa ya ninyi kuweza wewe sasa kuweza kuingia katika maumivu ni wewe kukosa pesa. Ule utozi ubisho ulikuwa unaupata vipi sasa?
Yani mimi nilichokuwa naona kwamba mimi nilikuwa naijali sana hela yangu. Yani naona bora nipendeze kuliko kutoa hela kuweka katika mazingira mengine, na kutokana na mazingira hayo mtu alikuwa labda yeye anavutiwa sana na yale mazingira ambayo mtu unakuwa unajiweka. Mtu anaweza akahisi kwamba una hela sana, kumbe mtu unajimeki, ushapata hela fulani unaingia zako town hapo unachukua mazaga ili upendeze. Kumbe kuna mtu anahisi kwamba labda akiwa na wewe na yeye atapendeza kama vile, kumbe sio kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wakati uko naye wewe ulijaribu kidogo kumpitia pembeni, kumsaliti kidogo?
Mimi kiukweli nilikuwa kwenye mahusiano huwa sipendi kumsaliti mtu, lakini huwa ukishanizingua na kuacha natafuta mwingine. Yani ndo hiyo ndo formation yangu ya maisha.
Okay.
Yeah.
Wewe unataka kuniambia kwamba wewe ukuwahi kumsaliti kabisa?
Yeah, siwahi kucheat.
Mahusiano yenu nini yalikaa muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Yeah. Kwa hiyo baada alikuja kugundua kwamba kuna mtu yupo naye, mimi mwisho wa siku nikamwambia ni give up mwenyewe kwa sababu waspendi niumie zaidi. Yaani nikishaona tu kuna dalili za kuumia, wanaamua ku log out mapema. Mambo yasiwe mengi, si unajua?
Lakini uliumia.
Nimeumia, kwa nini si niumie?
Leo bado unamkumbuka.
Asituona tunamuongelea hapa, ina maana mtu bado unamkumbuka. Yes, of course.
Ushawahi kumwaga machozi kwa sababu yake, labda kutokana na namna moja ama nyingine ukajikuta unalia?
Ya, sio kumwaga machozi, kifupi nilishapanga safari, nimesafiri bila kupenda kwa ajili yake.
Ilikuwaje?
Nimeumia kwa sababu
Yaani kwamba hiyo safari ulipanga vipi?
yani kwamba baada yani issue ilikuwa vipi unajua? Yani ilitakiwa nikutane naye kabla, sasa kabla yangu mimi akawa ameenda sehemu nyingine. Yani alienda kwa huyu ambaye nilikuwa namzungumzia hapa before.
Okay. Mwanaume mwenzako.
Kwa hiyo mwisho wa siku nimepiga sana simu night ikawa haikupokelewa kwa sababu hiyo issue ilikuwa ni hali yangu. Mimi nikawa nahisi labda mtu atakuwa amepatwa na matatizo hivi na pale, unajua kujali. Mwisho wa siku kesho yake asubuhi inapokelewa simu, anapokea mwanaume mwenzangu, anasema mbona unakuwa msumbufu kiasi hicho? Umeona? Kaona da sasa mbona ishakuwa too much hivi. We nani? Sasa mpaka unauliza swali kama hilo kwa akili yako bado hujajua mimi nani? Nikaona basi poa, sio shida sana, nikakata simu. Nikajaribu kupiga tena, huenda labda atapokea yeye, ni hata aseme kwamba huyo labda alikuwa ndugu yangu amekosea, si unajua. Lakini mwisho wa siku anasema mbona uelewi? Sasa nikaona da kweli inawezekana akawa sielewi. Hebu ngoja nijaribu kuelewa. Unajua? Kwa hiyo nikaona mambo mbona yanakuwa mengi, naona kama kichwa kinakuwa kizito, nikachukua zangu begi nini, nikachukua nguo zangu kadhaa nikatembea. Katoka kidogo kaumbali ka at least kama masaa matatu manne kwa usafiri wa kawaida. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa kule kama siku tatu, nikaona mbona kama nakuwa mjinga, kilichonileta huku nini mimi?
Ilikuwa ni nje ya mkoa?
Ni mkoa wa Pwani tu huko maeneo ya Mkuranga kwa ndani hivi.
Ina maana kwamba ulifunga safari ndefu ama ilikuwa ni safari tu fupi fupi?
Ni ndefu kidogo kwa sababu ni kama masaa 4 hivi, kwa sababu upo kwenye gari na maana ni hatua.
Noma sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yote ulifanya kwa sababu ya mwanamke, ukapoteza gharama zako, pesa zako, lakini pia ukapoteza muda wako kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba unampata mwanamke.
Ya, yani nilihisi kwamba naweza nikaenda nikatulia nikarefresh akili, lakini sikujutia kwa sababu kile nilichokuwa nimekitarajia nimekipata.
Na
Mwisho wa siku nilipofika kule akili yangu imejirestart upya, nikaona hichi ninachokifanya ni upuzi, ngoja nirudi zangu. Nirudi zangu nikawa nimepoteza, nimefresh kila kitu, mpaka leo niko bomba kinoma.
okay.
Yes, of course.
Kitu gani ambacho kikao nakikumbuka kwa upande wake mwanamke ambaye unasema kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ulimpenda zaidi?
Yani alikuwa anajali, muelewa pia, lakini hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Yani haina maana kwamba ukiachana na mtu muongelee kwa mabaya tu, yani ana mazuri yake na ana mabaya yake. Kifupi yote mimi nilichukulia kama changamoto ya mahusiano. Nimeishi nayo, yamenifunza vingi, kwa hiyo niko bomba zaidi.
Ulimkuta akiwa mwanamke ama ulimkuta akiwa mwanamke na nusu?
Yule alikuwa sijui mwanamke na nusu na robo, yani in short. Mwanamke na nusu na robo, yani alipitiliza. Mwenzangu alikuwa amenizidi ujanja kifupi, naweza nikasema hivyo. Watoto wa mjini si unajua.
Okay.
Yes.
Ukushangaa sana.
Sikushangaa sana, nikaona ni changamoto. Yani mimi nilichukulia kama funzo, kwa hiyo ikawa rahisi kuwasoma watu wa design hiyo, unajua kabisa huyu kipanga, huyu kunguru, unajua unaishi nao vipi, sio?
Kwa upande wako wewe ndo alikuwa ni mwanamke wa kwanza labda katika
Sio kwanza, lakini unajua unaweza kwa hata hizi gari ukawa umeendesha gari nyingi, lakini ukakutana na gari ikakutoa ushamba, si unajua? Kwa hiyo ndio hivyo nachukulia kama hivyo, sio wa kwanza, lakini inawezekana ikawa wa kwanza kuniumiza zaidi ya wao wengine. Yes.
mwanamke ambaye tayari kashakutana na mwanaume mwingine ambaye tayari kashakuwa mwanamke na nusu. Ni ngumu sana kuweza kumtengenezea mazingira ya kumfanya labda kwa siku ya kwanza mnayokutana awe ni mwelewa pasipo vijichenji vya hapa na pale. Vipi kwa upande wake, alikuwa alihitaji pesa kwanza mkutane ama mlikutana pasipo na hitaji lote la pesa?
Yeye hakuwa na mahitaji ya pesa. Yaani tuliishi vizuri mwanzoni. Lakini nilichokuja kugundua mimi kwamba kabla yangu kulikuwa na mtu alikuwepo kabla. Unajua? Mwisho wa siku nahisi yule alivyorudi baada ya kujua labda yupo katika mahusiano mengine akarudi mazima, karudi vizuri zaidi yangu mimi. Si unajua sehemu ukishaanza kuimiliki unakuwa na asilimia kubwa kujitanua. Yeah. Kwa hiyo unarudi kwa ufalme wako mkubwa, kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta yule ambaye amekaa tu kushikashika ile nafasi kwa muda mchache ndo akipigwa kibuti anatembea moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nahisi ndo hicho ambacho kilichokuwa kimeninani kwa wakati huo.
Na labda utuambie kitu kimoja, najua hii yote ni mambo ya hapa na pale, kusalitiana nini. Unahisi ni kwa nini mambo ya kusalitiana yamekuwa kama ni wimbo wa taifa kwa sasa?
Mimi ninachoona kwamba watu wengi wanapenda, yani watu kama wanachukulia mahusiano kama fashion, wako serious nayo. Yaani unakuta anataka kuwa na huyu, anataka kuwa na huyu, yani anaona kama kitu rahisi, kumbe mwisho wa siku Unajua kwamba mahusiano ni kitu kikubwa na unaweza ukajikuta unaweza ukapoteza hata maisha ya mtu. Ni hivyo. Yaani watu wanachukulia mahusiano kama fashion, ukiwa na huyu, ukiwa na huyu, ukiwa na huyu. Yaani umeona nguo hii umeitamani, umeona nguo hii umeitamani, umeona nguo hii umeitamani. Hatuko serious sana kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, kutokana na maumivu ambayo alikupatia, ulitamani kufanya kitu fulani, pengine mama amezungumzia unaweza kutoa hata maisha ya mtu kutokana tu na ile mtu kutokuwa serious. Wewe ushakufikiaga hivyo?
Yaani nifanye kitu kibaya? Hapana, siwezi. Sikuwa na akili mbaya kiasi hicho. Yeah, kwa sababu unajua kuna maisha baada ya yale pale. Si unajua? Yeah, wanawake wako wengi, mwisho wa siku unatakiwa uangalie maisha yako mengine pia, kwa sababu ukiwa umejizatiti sana katika kutafuta pesa, ukiwa nayo watakuja tu wengi. Kwa hiyo utachagua mwenyewe ni namna gani watu wako nao.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako na tuseme asante, lakini pia mambo yatakuwa poa zaidi pale ambapo kwa namna moja ama nyingine mfuatiliaji wa King Paul TV utapoweza kutupatia maoni yako kupitia comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Unataka kumalizia?
Mi kifupi niseme tu watu wanaoangalia TV, wanaoifuatilia, wajaribu kuzingatia mtu anapokuwa anampenda mtu zaidi au akikupenda mtu zaidi, jaribu kuwa naye katika ile hali yeye ambayo anaonyesha. Kama yuko serious, kuwa naye serious, ila kama yuko serious ni bora utafute mtu yuko serious, kwa sababu mahusiano sio sehemu ya kujaribu. Mahusiano ni sehemu ya maisha. Yeah.
Noma sana, shukrani.